Kumekuwa na tatizo sugu la muda mrefu la tovuti na akaunti za mitandao ya kijamii za wizara na taasisi mbalimbali za serikali kuwa na habari zilizopitwa na wakati. Sasa hapa naomba nitoe siku 14 kuanzia tarehe 14 mwezi wa 5, kila tovuti ya serikali au taasisi ya serikali au serikali za mitaa iwe na taarifa zinazoendana na wakati. Afisa habari atakayeshindwa kutekeleza hili, ndugu Msigwa, itabidi tuachane naye. Naomba nilirudie vizuri, linauma, inawezekana tunabanana sana, lakini najisikia vibaya sana napopita nasikia kuna taasisi ya serikali, kuna tovuti ya wizara, ya mkoa, ya wilaya au halmashauri ina taarifa za miaka miwili mitatu iliyopita, halafu tuna afisa habari kwenye hilo eneo. Haiwezekani jamani, na tusipoambiana tutakuwa hatutendeani haki. Sasa siku 14 zinatosha, na Msigwa ulikague na nipate taarifa ya jambo hili. Tulibadilishe jambo hili, inawezekana. Tutoke kwenye aibu hiyo. Tumewafanya watu mpaka hawatembelei tovuti hizo, kwa sababu wakienda wanakuta habari zimepitwa wakati sana. Halafu tuna afisa anasema yeye ni afisa habari. Tukumbuke kutambuliwa, kuheshimika na kuthaminiwa kwa mtu, sekta au jambo lolote hujengwa, hutengenezwa. Haitokei tu ukaheshimika ukatambulika. Lazima ufanye kazi fulani ya kujenga, na huanzia kwa wewe mwenyewe kujitambua, kujiheshimu na kujithamini. Sekta hii muhimu kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu itatambuliwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa kwa sisi wenyewe kuamua kubadili mtazamo wetu wenyewe na hao wanaotutazama juu ya sekta hii. Tuonyeshe umuhimu wetu kwa vitendo ili tuifikishe mahali sekta yetu wote waone hakuna maisha bila sekta hii. Tukiamua inawezekana. Tuamue na tuanze sasa. Aidha, hakikisheni mnajibu hoja za wananchi kupitia vyombo vya habari kwa wakati mwafaka kuhusu changamoto zinazojitokeza. Tusiruhusu watu wapotoshe ukweli. Ukweli unapopotoshwa ni aibu kwa maafisa habari. Na niwaambieni, supu inanywewa ya moto. Msisubiri mpaka usukumwe kwenda kukanusha habari ambayo ni ya uongo. Akijibu saa 1, saa 2 weka tu, tukienda hivyo watakuwa na nidhamu kwenye kupotosha.
TAWA ni shirika ambalo liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na tumeweza kushiriki katika huu mkutano wa maafisa habari serikalini ambao umefanyika hapa Tanga, na tumezingatia kwamba mgeni rasmi Mheshimiwa Nape amezungumzia swala hili la kuweza kutangaza miradi mbalimbali ya serikali inayofanywa na vile vile kuzingatia hasa kutangaza vivutio vya utalii, tukizingatia kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizindua filamu ya Royal Tour ambayo sisi kama TAWA, kama Wizara ya Maliasili na Utalii, tunajaribu kuitangaza vivutio mbalimbali, na tutatumia nafasi hii katika huu mkutano wa waandishi wa habari ambao ni kutoka serikalini, tujaribu kuwaeleza haya masuala ya vivutio vya utalii, kwani natokea Wizara ya Maliasili na Utalii ambao tumefocus sana hasa hii filamu ya Mheshimiwa Rais ambao wengi nafikiri mmeiangalia, na katika huu mkutano tutahakikisha kwamba hii filamu tunaionyesha moja kwa moja kusudi maafisa habari kutoka serikalini waweze kutangaza vizuri vivutio vya utalii. Kwa kweli hilo wazo aliyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tutumie tovuti zetu kutangaza vitu mbalimbali ni changamoto sana, kwa kwamba lazima tutumie hivi kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye mitandao. Ingawa mkurugenzi wa habari Bwana Msigwa amezungumza kwamba wataanzisha na gazeti la kila wiki, lakini gazeti la wiki ni labda kwa wale watu wa vijijini na nini, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wako mijini lazima watumie mitandao ya kijamii au tovuti. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA tunahakikisha kwamba tunaboresha hii mitandao yetu ya kijamii. Nafikiri sasa hivi kama mmetembelea ile tovuti za TAWA pamoja na mitandao ya kijamii, tumeeleza vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo sisi kama TAWA.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.